Unaitwa nani, umetoka wapi?
Naitwa Masa, natokea Mbuyuni.
Mungu amefanya nini Masa?
Mungu ameniponya, nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba.
Jini mahaba.
Alikuwa ananisumbua nikilala naota
Kwa muda gani imekusumbua hilo roho?
miaka mingi.
We. Sasa hivi hujaliona tena.
Sasa hivi toka yani nipate maombi hapa sijasumbuliwa tena, nalala kawaida.
Simpe Yesu makofi kanisa. Maana kuna wengine bado majini mahaba yanawatesa, leo yataondoka. Sema fire. Amina mwanangu, nenda Bwana akutetee zaidi na asikurudie tena kwa jina la Yesu.
Ushuhuda wangu wa pili, mume wangu alihamishwa kikazi akaenda Mbeya. Sasa toka alivyoenda, yani alivyofika, nikimpigia simu apokee muda wa wiki mbili.
Akafika Mbeya kwenye maparachichi huko. Hapokei wiki mbili simu.
Apokee. Nikaja hapa nikaomba, nikaomba. Baada ya maombi baba akaniambia tarehe 22 mwezi wa 8 utapokea furaha yako. Na kweli tarehe 22 ile ile akarudi.
Nabii anayetabiri ukweli, huyo ndio nabii wa Bwana. Simpe Yesu makofi hata kama uko.
Kwa jina naitwa Rose. Naitwa Rose Patrick, nimetokea Tegeta. Shuhuda yangu ya kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe kwenye mayai. Na ndio.
Mayai ya uzazi.
Na nilikuwa na PID.
PID.
Ndio. Nikawa naingia kwa mwezi mara mbili.
Kwa mwezi mara mbili unaingia kwenye siku zako za heshima.
Ndio, naingia mara mbili kwa mwezi. Siku ya kukanyaga chumvi nikaja hapa nikaa na sali, yani nikaa najikuta nalia.
Katika ibada ya chumvi sasa hiyo.
Ndio, nikaa na sali najikuta nalia. Alafu nasikia kwenye kizazi kama kunatetemeka. Nilipofika nyumbani nikaona tena kwa mara ya tatu ni punje punje za damu zinatoka kama vipande vipande.
Zikawa zinatoka.
Nikamwambia dada yangu, dada yangu akaniambia hebu nenda hospitali. Nikamwambia hapana, nasubiria majibu yangu, naamini tu nitafunguliwa. Siku ya Jumatatu juzi, Jumatatu hii iliyoisha, nikaenda kupiga ultrasound. Nikaambiwa hamna uvimbe wala PID.
Ibada ya chumvi imetenda maajabu. Simpe Yesu makofi na wewe. Kama ulipita kwenye ibada ya chumvi na wewe muujiza double double. Pokea kuona muujiza wako by fire.
By force.
Aliyemtendea huyu akutendee na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Anita Ahazi Amoni, nakaa Baraza. Shuhuda zangu ni mbili. Wa kwanza ulikuwa ni ushuhuda wa chumvi, ibada ya chumvi.
Ibada ya chumvi hiyo.
Nilikuwa na uvimbe tumboni, ulikuwa ni mkubwa. Baada ya kukanyaga chumvi siku ya Ijumaa nilipata haja kubwa, na hiyo haja kubwa niliweza kutoa choo ambayo ilikuwa ina damu na madongedonge kama nyama. Na pia ushuhuda wangu wa pili ni kuhusu
Kwa maana ulivyo baada ya kupita kwenye chumvi usiku wake ukaenda kujisaidia nyama nyama hizo na madamdamu. Baada ya hapo uvimbe ukuonekana.
baada ya hapo uvimbe haujaonekana tena.
Kanisa, angalia uchawi huo. Kanisa, angalia uchawi huo, ni uchawi. Acha kitu kibaya na kikatoke ndani yako kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Nasema kikatoke by fire, by force.
By force.
Na shuhuda ya pili ni kuhusu fungu la kumi. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata somo la fungu la kumi. Nimeweza kupata, yani somo la fungu la kumi limenisaidia kumeki, hata nilikuwa naweza kufanya biashara siwezi kuwa na hela ya akiba, lakini kwa sasa baada ya kuweza kumeki hela ya fungu la kumi, Mungu amekuwa anaweza kunipa hela ya akiba na inakaa ndani. Napenda kumshukuru.
Wow. Anasema ukitoa zaka atamkemea yeye. Ukitoa fungu la 10 iliyokamilika, sio ile pungufu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Glory Kunambi na shuhuda mbili Mungu alizonitendea kwenye madhabahu ya Karmel. Shuhuda ya kwanza, na biashara ya chakula. Kwenye ibada ya kukanyaga chumvi, Mungu kanitendea, nimepokea tenda double double, namshukuru Mungu.
Tumepokea tenda double double.
Double double.
Ibada ya chumvi. Kuna watu hawaelewi maana ya chumvi hapa.
Ndiyo.
Wanaoelewa peke yao ndio wanaweza kumpa Yesu makofi.
Shuhuda ya pili, nafanya biashara pia ninasoma. Kwenye Kazi yangu ya biashara ilinipa changamoto huku nikiwa nasoma. Kwa hiyo hata wenzangu chuo wananipigia simu wananiuliza vipi, mbona huji, vipi nini? Lakini namshukuru Mungu, naenda kumaliza certificate yangu salama mwezi wa 11.
Na ukabiashara kanaendelea.
Na biashara yangu inaendelea na mwakani naenda kuanza diploma 1. Namshukuru.
Wow. Pigia Yesu makofi. Mungu aliyemwangazia binti huyo akuangazia na wewe katika jina la Yesu.
Kwa majina naitwa Neema Mbwambo, ni mtoto hapa Karmel. Kwanza hapa mbele ni pagumu sana, maana saa nyingine tunashindwa kuja kusimama. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba ofisini nimekaa pale ofisini kwetu kwa muda kama miaka 7 au 8. Lakini safari zimekuwa zikitokea almost kila mwaka au kila baada ya mwaka miwili, na wamekuwa wakienda wenzangu. Kuna wakati imekuwa kwamba mtu anasafiri anaenda China, anarudi Jumatatu, afu Jumatano anasafiri tena anarudi China. Wakati wengine tuko pale kwa muda mrefu. Sasa ikawa imetokea hii safari ambayo tulitaka kwenda China na ilikuwa ni ya muda mrefu kuliko safari zote ambazo zinatokea. Wakawa wamejiweka wao Yes.
kama kawaida yao.
Sasa wamekaa wamejiweka, lakini requirements ambazo zilihitajika zikawa haziko kwa upande wao. Kwa muda umeenda umeenda, kila wakiambiwa submit document ili waweze kwenda, zikawa zinashindikana. Ikawa imebaki kama wiki 2. Wakaona sasa hiyo nafasi inapotea. Bosi akawaambia nilishawaambia nafasi mumpe Neema. Kwa hiyo siku hiyo wakanipigia tu simu kwa aibu aibu kwamba njoo kuna nafasi kwa hapa, una document hizi na hizi. Nikamwambia zote zipo. Basi nikazisubmit. Kwa hiyo ikawa ni safari ya muda mfupi sana katika kujiandaa na kuweza kukamilisha vitu vyote vya ofisi. Lakini tulifanikiwa kwenda, ilikuwa ni ya mwezi mmoja, tukaenda kufanya training.
Kwa umekaa mwezi mmoja.
Ndio.
Kwa Kichina unajua mwanangu sasa.
Yeah, tulijifunza kwa sababu wale hawajui Kiingereza wengine na Kiswahili hawajui, na sisi wengine hatujui Kichina. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia translator, lakini ilibidi watupe kwanza kozi ya kujifunza ili tuweze kuwasiliana nao. So namshukuru Mungu wa Karmel alinipatia kibali, niliweza kwenda salama na kurudi.
Ambe watabana wewe wataachia tu. Mungu akufungulie milango na wewe katika jina la Yesu hai. Safari za faida ziwe kwako. Anayesema amina ndio anapokea safari za faida katika jina la Yesu.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amina. Na wewe?
Kwa jina naitwa Roselina, natokea Kinyerezi. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea.
Ametenda nini Yesu?
Kwanza nimekuja hapa nikiwa nimepauka, lakini sasa namshukuru Mungu nang'aa. Pili, nimekuja hapa sijui hata kuomba.
Ilikuwa podo ukipaka inakataa.
Nilikuja nimechoka sana. Pili, napenda
Kipaka wanja kama kinyago tu vile.
Yaani nilikuwa nalia tu. Pili, namshukuru Mungu wa madhabahu ya Karmel. Ameweza kunitendea mambo makubwa sana. Nilikuja na mikopo mingi sana, lakini kwa kupitia madhabahu hii sasa hivi mimi nakopesha. Naitwa Mwalimu Lozi, wengine ananiita.
Ukiona jirani yako apigi makofi ana wivu, sijui kwa nini. Na wewe ukakopesha kwa jina la Yesu.
Namshukuru Mungu, wengine wananiita mwalimu, wengine wananiita kausha damu, wengine wananiita afisa mikopo, lakini namtukuza Mungu kwa sababu ndo kazi nayoifanya.
Katika majina yote. Subiri subiri taratibu. Wengine kausha damu,
Wengine mwalimu, wengine afisa, lakini namshukuru Mungu.
wengine mwalimu,
Namshukuru Mungu.
Ila kausha damu mimi nimeipenda hii.
Namshukuru Mungu, nilikuja hapa nyumba yangu inataka kuuzwa na benki fulani. Niliuza gari, niliuza duka ili kukomboa nyumba yangu kama imeshindikana. Nikawa nimeenda kwa dada yangu Grace Nalia, akaniambia siwezi kukusaidia, twende tu nikupeleke madhabahu ya Karmel ataweza kukusaidia. Nimekuja hapa tu, nimepiga magoti hapo mbele, nikamwomba Mungu, nikalia, nikatoa sadaka. Baada ya hapo ndugu zangu wote wakakusanyika kutoka Mbeya, kutoka Mtwara, wakaja kulipa hilo deni la benki ya CRDB. Pili, napenda
Waliotamani wakuaibisha wataibika wao. Mungu akutetee katika jina la Yesu aliye hai. Kila madeni ulionayo utayaacha Karmeli. Amina. Mungu akubariki. Nenda ukafanikiwe.
Amina baba. Asante.
Amen.
Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa. Siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri.
Angalia shetani anapotesa watu. Angalia shetani anapomtesa mtu huyu. Shetani amemtesa mtu huyu.
Hakuna kiingilio, ni kwa dini zote na makabila yote. Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo. Ni Mungu amempa karama hii bure na yeye anahudumu bure. Usikose, usikose.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa kukata tamaa hamna, nilikuwa siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria
Utakufa haiko tena. Hamna tena. Sauti wapigwe.
Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Karmel. Kwa mara ya kwanza na mimi nimenunua gari baba.
Nishatolewa barua na mahali na nishapangiwa.
Mungu aliyempa kazi huyu na amempa mchumba, amepeleka barua, sasa kwenye process ya kulipa mahali, na ninatabiri ikatimia hivyo mwakani majira kama haya ukawe ndani ya ndoa yako katika jina la Yesu.
Sasa sina kansa.
Toka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huku.
Umetoka Tanga umekuja huku. Ametoka Tanga amekuja kwenye.